Yes, e bwana, Harmonize ameweza kuposti picha katika Snapchat ya Posh Queen huku akiambatanisha maneno ambayo tumia tafsiri ni kwamba Harmonize ameweza kumisi penzi la Posh Queen. That's why akaamua kuweza kuposti picha ya Posh Queen na kusindikiza ujumbe ambao unaashiria ni kwamba Harmonize ameweza kumisi penzi la Posh Queen. Of course ni muda mchache tangu wawili hawa watafsiri ni kwamba wameweza kuachana kwa vile ambavyo wao wameweza kupigana broko katika mitandao ya kijamii, nikimaanisha kwamba katika ukurasa wa Instagram, yani kwamba Posh Queen ameweza kumpiga block Harmonize and then Harmonize ameweza kumpiga block Posh Queen. Lakini ukiachana na block ambazo wamepigana, hata pia picha ambazo wamekuwa wakipiga pamoja, yani kwamba katika ukurasa wa Posh Queen ukienda pale utaona kabisa Posh Queen picha zote ambazo amepiga na Harmonize ameweza kufuta. The same pia kwa Harmonize, picha zote ambazo ameweza kupiga na Posh Queen basi ameweza kufuta zote. Sasa hii ni kwa mujibu wa vile ambavyo chanzo kinasemekana kwamba ni kinywaji ambacho Harmonize alimkuta Posh Queen, I mean amemwona Posh Queen anamiminiwa kinywaji na mtu ambaye Harmonize amfahamu, lakini mwisho wa siku wakapishana kauli, kitu ambacho kikapelekea kuweza kupigana block na kuweza kuachana. Sasa Harmonize bwana, kupitia picha ambayo ameiposti katika Snapchat yake ameandika hivi: "I'm tired of pretending", and then kuna neno fulani ambayo ameweza kutumia sio sahihi haswa kwa sheria ya sisi waandishi wa habari kuweza kutamka, and then akaandika "I miss you", akaweka emoji ya kilio and bomboclaat. Yaani kwamba kwa kitu ambacho ameweza kukiandika hapa ni dhahiri kwamba Harmonize ameweza amemiss Posh Queen na amemiss moment zote za Posh Queen ambazo amekuwa akizifanya pamoja, na that's why ikamchukua muda wake kuweza kuposti katika Snapchat yake akiashiria kwamba ameweza kumisi Posh Queen, lakini pia amemisi penzi lake, penzi nono kutoka kwa mwanadada Posh Queen, kitu ambacho kinamfanya Harmonize ashindwe kuwa na furaha. That's why nikaona sio mbaya nikuletee taarifa ni kwamba Harmonize ameweza kumisi Posh Queen na huenda anafanya jitihada za kuweza kurudisha penzi lake. Unaambiwa kwamba wagombanao ndio wapatanao. Wapenzi siku zote ugomvi wa mapenzi hauingiliwi. Kwa hiyo kitu ambacho labda sisi wote tunawishi ni kwamba tuone furaha ya Posh Queen, lakini pia tuone furaha ya Harmonize. Mimi naitwa African Voice na hapa ni Top Mastory kutoka hapa Top Level. Sina ziada zaidi ya kutakia kila la heri. Nenda pale mjini YouTube, subscribe, like, share, achia comment katika YouTube channel yetu ya Top Level TZ. Mara baada ya kufanya hivyo, basi tayari utakuwa mwana wa familia ya Top Level kuweza kupata update katikari ambazo African Voice atakuwa anapiga kwa ajili yako. Bye bye.